Ni Kibwana Shomari, beki mbavu ya kulia na kushoto ya Young Africans, katika mchezo wake huu wa kwanza akiwa na kochi mpya Sead Ramovic. Na Kibwana Shomari ana story kidogo ya kusikitisha ambayo kimsingi inaweza pia ikazungumzika kwa namna moja ama nyingine katika muktadha ambao si mzuri sana. Mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji bora sana na wa kutegemewa, ambapo Nasreddine Nabi akiwa kocha mkuu, lakini mara baada ya ujio wa Miguel Angel Gamondi mambo yalianza kubadilika kwa kasi sana, kutokumwamini bwana mdogo, na ikafikia hatua ni kama akapotea hivi katika ramani ya soka. Na this time around tunamwona pia amerudi katika ubora wake akiwa na kikosi cha kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na kipaji kikubwa, uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, fantastic player, one of the incredible and untouchable player. Na this time around lakini mara baada ya kuulizwa amejisikiaje mara baada ya kurudi katika kikosi na kucheza mchezo wa leo wa ligi, alieleza kwamba anajisikia vizuri na of course yeye hajaumizwa na chochote kwa kile ambacho kilitokea kwa msimu uliopita kutoka kupewa nafasi mara kwa mara, kwa sababu Young Africans na wachezaji wengi na kila mchezaji anatumika kutokana na mfumo kama kutokana na uhitaji wa mechi husika jinsi ilivyo. Na so far so good, tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo Young Africans ilivyo, moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi wana uwezo mkubwa. Na this time around tunaona Kibwana Shomari amepata nafasi, ameperform vizuri, fantastic performance, na ameonyesha uwezo wake kwamba alikaa bench, lakini pia ameonyesha ni jinsi gani ambavyo pengine yeye anahitaji kuperform zaidi, anahitaji kuperform zaidi katika nafasi ambayo si nafasi yake ya asili, kwa maana ya left back. Amehudumu hapo na amefanya vizuri, amekuwa na kiwango bora, kiwango ambacho kimeridhisha kwa namna moja ama nyingine, na tunatambua vyema juu ya uwezo wa Kibwana Shomari. Alikuwa ni moja kati ya mabeki ving'ang'anizi kweli kweli, alikuwa ni moja kati ya mabeki ambao anaonyesha uwezo wake kwa kiasi kikubwa, na inawezekana katika mechi ijayo pia coach Sead Ramovic akamwamini akampa nafasi zaidi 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 na zaidi ya kuweza kuperform. Ndio kitu ambacho tunategemea kukiona kutoka kwa coach, kuendelea kumwamini bwana mdogo kumwamini Kibwana Shomari, moja kati ya wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira na amekuwa ni versatile player kwa.